Unapasua, unapasua kwa jina la Yesu. Malizia, tuma tetemeko, sema natuma tetemeko kwao, natuma tetemeko, natuma tetemeko, watetemeshe, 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 waliokupangia mabaya, tetemesha, tetemesha, tuma tetemeko, tetemeko lionekane, tetemeko lionekane, tetemeko lionekane. Endelea kuomba wakati na sahihi, nasema tetemeko lionekane. Yesu anakutendea, Yesu anakupigania, Yesu anakufanikisha. Ninasema wakati na muda huu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Yesu, sema achia, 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 achia. Nione nyota yako, nione. Out. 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 Kwa jina la Yesu. Sema kitoke. Kitoke. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kinatoka. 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 Kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Kitoke. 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 The name of Jesus. Ninaona kibali kwako. Ninaona mema kwako. Nyanyua mikono yako juu, chukua. Nyanyua mikono yako juu, chukua. Nyanyua mikono yako juu. Nyosha mikono yako. Nasema chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Kuna vitu vilivyo vyema vinashuka kwako, vinakutendea. Yesu anakutendea. Yesu anakuinua. Pokea. Angalia, watu wanarudishiwa nyota zao, watu wanarudishiwa nyota zao. Yeye pale anarudishiwa nyota yake. Angalia, anarudisha nyota yake. Anarudi, anarudi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sema fedha zangu zinarudi. Angalia, pesa zako zinarudi. Nyanyua mikono yako juu. Pokea, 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 pokea.
Wachawi, kiboko ya mapepo, kiboko yao, hata kuzimu nayo inajua, kwamba Yesu kiboko yao, hata wachawi wanajua kwamba kiboko yao. Kweli Yesu ni mambo yote, Yesu ni mambo yote Baba. Ukipata yeye Yesu, umepata vyote rafiki yangu. Ukipata yeye Yesu, umepata vyote mama. Sema Yesu ni mambo yote. Yote.
Akamnyang'anya shetani ufunguo, alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani mamlaka. Alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo, alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani mamlaka yote. Tuko huru, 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 tuko huru, huru. Alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani, alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani mamlaka. Tuko huru,
Vigelegele kwao.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Doria Alphonse. Namshukuru Mungu kwa ajili tumefika salama.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Norini Alphonse, namshukuru Yesu tumetoka kwenye masomo salama na Yesu ametupa uzima.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Yesu kwanza kwa ajili ya uzima naoachilia katika familia yangu.
Amen.
Yesu amekuwa mwema kila siku, kila saa, naona nazidi kusonga mbele.
Amen.
Amen.
Nimekuja madhabahuni kumshukuru Yesu kwa ajili ya mtoto wangu, amepata division 1 ya point 7.
Amen. Amen. Amen.
Hivi unaelewa maana division 1.7? Endelea.
Ninajua sio kwamba ni nguvu zetu labda au wazazi au walimu, hata Yesu pia alikuwa pamoja naye kwenye mitihani yake, maana kuna wengine pia wapo na wameshindwa kupata hiyo pointi. Kwa hiyo natukuza madhabahu na mshukuru Baba Kuhani kwa ajili ya maombi yako pia.
Amen.
Nashukuru kanisa kwa ajili ya maombi yenu.
Amen.
Wanaposema pita mbele kwa ajili ya kuombea watoto wafanye mitihani, uwe pita tu. Unabeba imani.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Jessica Justin, ni mtoto wa madhabahu ya Uzima na Amani. Kipekee niko hapa mbele yenu, namshukuru Bwana Yesu kwa kunilinda. Nimesafiri salama, nimeenda shule, nimerudi salama. Jambo lingine, napenda kumshukuru Yesu kweli amenitetea. Nakumbuka nilimshirikisha baba kuhani, kuna mtihani nilikuwa natakiwa nikafanya ili nipate chuo.
Na mtihani nilienda nikafanya kweli, sema mpaka nimefika chuoni. Yaani barabarani tu wenyewe nilishapata vita, baba nilishamwambia. Nashukuru Yesu nikafika salama, nikafanya mtihani. Sasa kwenye kusubiri matokeo ilikuwa tumefanya tarehe 4 mwezi wa 11, matokeo yanatoka tarehe 30. Lakini cha kushangaza haijawahi tokea chuo. Yaani matokeo akakataa kutoka.
Yakagoma kutoka.
Matokeo akagoma kutoka tarehe 30 hiyo. Tumekaa tunaambiwa tu wiki hii inatoka, wiki hii inatoka. Matokeo akakataa kutoka. Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 baba akaenda kutubatiza wote. Tulienda kubatizwa, nikabadilishwa jina nikaitwa Jessica. Jumatatu, Jumapili tukaja kushukuru hapa. Jumatatu marafiki zangu wakanipigia simu, matokeo yametoka. Kweli nilifaulu na nilichaguliwa wa pili katika watoto zaidi ya 200. Namshukuru Yesu. Matokeo yangu nilipata, nikapata fomu, nikamshirikisha baba. Baba aliniombea na Yesu akafungua njia, nikaenda shule salama. Namshukuru Yesu sana, amenipigania.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Beatrice Simoni. Namshukuru Mungu, namshukuru kuhani, nashukuru watumishi wa mahali hapa, nashukuru waumini wa mahali hapa.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu miaka 3. Nilikuwa yani nashindwa hata kutoka, na siwezi kutoka hapa mpaka Sanawari, lazima nipande bodaboda.
Yaani huwezi kutembea.
Hapana. Sasa hivi naweza kutoka hapa mpaka Sanawari bila kupanda bodaboda.
Amen.
Ndio.
Kingine, mwili wangu ulikuwa ni mzito sana, hata nifanyeje sipungue, lakini sasa hivi nasikia wepesi kwenye mwili.
Unasikia wepesi.
Amen.
Ndio maana miguu imeachia. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Lazima mwili wako usikie wepesi. Sema nataka wepesi kwenye mwili wangu.
Nataka wepesi kwenye mwili wangu.
Sema nakataa uzito.
Nakataa uzito kwa jina la Yesu.
Endelea.
Kingine, nilikuwa naota ndoto mbaya sana na nilikuwa sipati usingizi, lakini ile juzi baada ya maombi hapa nimelala sana.
Amen.
Kingine, nilikuwa macho yananicheza mpaka nakosa amani.
Macho yalikuwa yanakucheza.
Ndio. Lakini baada ya kuombewa hapa nimepata uzima na amani.
Amen.
Amen.
Ni mara ngapi umekuja hapa?
Nimekuja mara moja tu.
Umekuja mara moja tu.
Ndio.
Amen.
Hii ni Jumapili yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Amen.
Mara ya kwanza kuniona na kukuhudumia ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa.
Ndio.
Ile siku ya kuonana na watu.
Ndio, na kwenye semina mahali hapa.
Na kwenye kongamano hili.
Ndio.
Na nikakuelekeza kufunga.
Ndio.
Na ukawa umefunga siku mbili.
Nikawa nimefunga siku mbili.
Hata sasa hivi umefunga.
Ndio.
Hujala wala kunywa.
Hapana.
Amen.
Mimi sikuombei tu upone, lakini nakuachia uponyaji.
Amen.
Nakuachia uponyaji.
Amen.
Nakuachia uponyaji.
Amen.
Ngoja nirudie, hujanielewa. Mimi sikuombei tu upone, lakini pia nakuachia uponyaji.
Amen.
Unajikuta wewe ambao ulikuwa ni mgonjwa, sasa si tu kwamba uliombewa umepona, hata wewe unaweza kumwombea mwingine na akapokea. Hajawahi, ni amefunga siku mbili kavu, Na amekwepo madhabahuni hapa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu,
Amen.
Amen.
na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nimesimama mbele yenu hapa.
Ndiyo.
Mimi hapa nilipo ilikuwa siwezi kula,
Ni kweli.
naogopa chakula, vitu vinaniambia usile, usile, na mimi nakula tu kwa uoga.
Na aliota mavidonda na ulimi ulikuwa umefunga kabisa. Alikuwa hawezi kuongea. Endelea.
Kwa hiyo ilikuwa siwezi kula, hiyo vitu ikifanya hivyo naogopa, nafanyaje, naangalia, naangalia, nakuwa na ujasiri. Lakini kwa sasa hivi ile vitu vikija nakazana, nasema ili ziende, kwa sababu mara nyingine zinanifuata. Kwa hiyo zikija nafanya ikafikia siwezi kulala.
Hebu na wewe wakatae. Safi kabisa. Endelea.
Nikishasema zinaenda inakuja ingine, inaenda inakuja ingine. Namwita msichana wangu huyo hapa, Pendo.
Na wewe msichana wako.
Karibu huku mbele.
Njoo.
Pendo, usiku nifanyeje? Anambia omba. Nifanyeje? Kwa hiyo namchosha, lakini namwambia usichoke mwanangu, tusaidiane, tuombe.
Amen.
Naye anichoki. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Naomba kanisa mzidi kuniombea, na mtumishi Mungu amtie nguvu azidi kuniombea.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sadaka yangu ndio hii hapa.
Amen.
Sindikiza wapo.
Nawapenda.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, mama amepona. Bwana Yesu amemponya.
Amen.
Pia nashukuru huduma niliyoipata hapa. Siku ya kwanza tulikuja, tulifika ofisini, tulipokelewa, tulipata huduma, tulimuona baba, alitupokea. Kwa kweli alipigana hii vita sana.
Amen.
Hii vita ilikuwa ni kubwa.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilizani hataiweza. Nikawa nasema hapa sijajua, lakini nikasema hapana. Alinitia moyo akaniambia mama ni mzima, kamkamulie machungwa. Nikamwambia kwa machungwa tu anaweza kupona. Akaniambia kwa machungwa tu anaweza kupona.
Amen.
Nilimpa yale machungwa alikataa. Akaniambia hata kama amekunywa kijiko kimoja, huo ndio uponyaji wa mdomo wake. Na kweli amepona, namshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Aje kuvaa mwili. Sasa kama Mungu ni roho, kwa nini ashindwe kuvaa mwili?
Ndio.
Na kama hawezi kuvaa mwili, manake Mungu huyo hayuko kwenye mwili wowote duniani.
Ndio.
Halo?
Amen.
Yesu hakuwa wa kawaida.
Ndio.
Biblia inasema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna. Hebu mwambie mwenzako, tuko pamoja, umeniacha.
Tuko pamoja, umeniacha.
Mwambie pilau haitapoa,
Pilau haitapoa.
utakuta ya moto vile vile. Sema ameni kubwa.
Amen.
Nisikilize sawa sawa.
Ndio.
Yesu alijua na alitambua ya kwamba hawezi kumkomboa mwanadamu mpaka avae mwili.
Ndio. Amen. Ndio.
Zilikuwepo Pasaka za namna mbalimbali.
Amen.
Kulikuwepo Pasaka ya sikukuu ya vibanda siku 7 na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Ndio. Chachu.
Pasaka ya mnyama ng'ombe alichinjwa siku ya Pasaka na akateketezwa kwenye madhabahu, akawa ni Pasaka.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ilikuwepo Pasaka ya Yosia.
Ndio.
Sema Yosia.
Yosia.
Sema Yosia.
Yosia.
Pasaka ya Yosia ilikuwa ya kipekee.
Ndio.
Yosia Pasaka yake alikusanya wachawi na waganga akawateketeza wote siku ya Pasaka.
Wachawi na washirikina wote Yosia akawateketeza wote.
Amen.
Yosia alikuwa ni mtu wa vita, lakini vita yake ilikuwa ni kusambaratisha kazi za wachawi.
Ndio. Amina.
Nami nakutamkia kupitia Pasaka, wachawi wote wakasambaratishwa.
Ndio. Yesu, amen.
Pasaka kuu iletayo ushindi, ikakupa ushindi, ikakutoa katika malango ya giza, ikakutoa katika malango ya mauti. Upokee ushindi kwa jina la Yesu.
Pokea ushindi.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema Yesu hakuwa wa kawaida.
Yesu hakuwa wa kawaida.
Sema Yesu hakuwa wa kawaida.
Yesu hakuwa wa kawaida.
Sio kufufuka tu. Alisema anakufa alafu anafufuka.
Ndiyo.
Na akataja siku anayo
fufuka.
Ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Yaani ni kama aliwafanyia show ya kuigiza. Show ya kufanya
ya kuigiza.
Waone kama nimekufa alafu nafufuka mwenyewe.
Ndiyo.
Ndicho Yesu alichofanya. Lakini zile siku tatu Yesu hakubaki kaburini.
Ndiyo. Hapana.
Alienda kumnyang'anya mamlaka kuzimu, shetani.
Ndiyo.
Funguo za nini?
Za kuzimu.
Funguo za nini?
Za mamlaka.
Za kuzimu na akanyang'anya. Maana yake nini? Yesu ndiye aliyepewa nguvu alivyokuwa katika mwili.
Ndiyo.
Alionekana ndiye aliyepokewa nguvu ya kushinda malango yote ya kuzimu Na kila nguvu ya mauti.
Amen. Amina.
Kupitia Pasaka hii, Yesu akupe ushindi mwaka huu kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Mauti haitakuweza.
Amen.
Nasema mauti haitakuweza.
Amen.
Nasema nguvu za kuzimu hazitakuweza.
Amina.
Nasema wachawi hawatakuweza.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Malaika wakasema, mnamtafutaje aliye hai kati ya watu walio Luka 24 mstari wa 5 pale.
kufa?
Luka mtakatifu 24 mstari wa 5, nisomee pale kwa sauti.
Luka 24 Mstari wa 5.
mstari wa 5.
Ninausoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hata nchi, waliwaambia,
Niendelee.
Kwa nini mnamtafuta aliye
hai
kati ya watu walio Yesu alipofufuka, tetemeko likashuka.
wafu? Ndio. Amina.
Miamba ikapasuka.
Amen.
Nataka mtu mmoja kupasua miamba.
Pasua.
Uko tayari kutuma tetemeko kwa watesi wako?
Niko tayari.
Kuna mtu mmoja hataki kutuma tetemeko. Uko tayari kutuma tetemeko kwa watesi wako?
Tayari kutuma tetemeko kwa watesi wangu.
Uko tayari kupasua miamba iliyokuwa inazuia mafanikio?
Kupasua miamba iliyozuia mafanikio yangu.
Yesu alipofufuka akaonyesha yeye ni juu ya yote.
Amina.
Na lile jiwe likaviringishwa mbali. Alafu malaika akalikalia kwa jina la Yesu. Sema na wakalia watesi wangu.
Ninawakalia watesi wangu.
Simama juu. Sema na wakalia wachawi wote.
Ninawakalia wachawi wote.
Sema amen.
Amen.
Wachawi wanalogaga kupitia makalio.
Ni kweli baba.
Wanapocheza ngoma zao lazima wafanye hivi. Lazima wafanye hivi. Lazima wafanye hivi. Halo.
Amen.
Ngoma zao haziendagi kwa mbele mbele, zinaenda kwa nyuma nyuma. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ukiona ngoma inaenda kwa mbele mbele, hiyo ni twanga pepeta. Lakini wachawi wanaendaga kinyume nyume.
Ndio.
Halo.
Amen. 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 Amen.
Fulani mchawi mmoja wameua, wanakula nyama.
Ndio. Amen.
Kumbe wale wachawi wadogo wadogo ndio wanakula kula visigino huku. Sasa mchawi mmoja alikosea, akala kalio.
Ndio.
Wachawi wakataka kumuua. Akatoka kabisa.
Ndio.
Anaomba kuombewa. Wachawi wanasema wanataka kummaliza. Amekula kalio la bosi.
Ndio.
Yaani wachawi wanataka steki. Mimi nasema jambo moja.
Ndio. Amen.
Waliotaka ulio wataliwa wao. Waliotaka kuliwa wataliwa wao. Sema mwaka huu ninautabiria.
Mwaka huu ninautabiria.
Mwaka huu ninautabiria.
Mwaka huu Ninautabiria ya kwamba
Ninatuma tetemeko.
Ninatuma tetemeko Kila eneo.
Kila eneo. Kila eneo.
Kila eneo.
Walipojificha.
Walipojificha.
Ninatuma tetemeko.
Ninatuma tetemeko.
Ninapasua miamba yao.
Ninapasua miamba yao.
Ninatuma tetemeko.
Ninatuma tetemeko.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tetemeko, sema nawatumia tetemeko. Tingisha, tingisha mikono yako. Anza kutuma tetemeko la Yesu. Nasema tuma tetemeko. Mwambie Yesu alipofufuka uliwatumia tetemeko, nami nawatetemesha katika ulimwengu wa roho. Ninawatetemesha wachawi wao, natetemesha uchawi wao, maagano yao. Tuma tetemeko. Kuna mtu mmoja atuma tetemeko. Nataka kuona mikono yako inatikisika namna hii. Sema natuma tetemeko. Wanatetemeshwa, miamba inapasuka. Ninasema kwa jina la Yesu, Yesu anakuinua, Yesu anakupigania. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali. Shusha tetemeko, sema na washushia tetemeko wale maadui, wale watesi, wale wanaokuchukia, wasiopenda mafanikio kwako, hiyo miungu ya kiukoo, tuma tetemeko kwa jina la Yesu. Nasema tuma tetemeko.